Wewe kwa nini unanitazama? Tena unaonekana umeniangalia tangu nilipoanza kuadhini mpaka namaliza. Unaweza kuniambia wewe ni nani? Sasa mtu namuuliza yeye ni nani, hanijibu, anaondoka. Maana yake nini sasa? Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, twaenda moja kichwani.
Penzi la Imamu, penzi la Imamu, penzi la Imamu, penzi la Imamu.
Sasa Fairuna, tulikuwa ndani yote. Umeniita hapa kwenye sofa. Alafu tunaangaliana tu. Yaani hata ulichoniitia sikielewi nini hasa. Hivi mimi nikueleweje? Maana kila siku nalalamika tu, maana leo njaa njaa. Mambo ndio haya tunacheleweshana. Muda wa kutoka mtu kwenda kutafuta, tunakaa tuangaliana tu usoni tu. Hivyo wewe ni mtu wa design gani? Eh? Eti sinakuuliza?
Siza, sielewi hapa naanzia hapo kuambia.
Kivipi?
Usiku wa juzi kuamkia jana na jana kuamkia leo, najihisi na dalili za ujauzito. Siza, na mimba yako.
Mimba tena?
Hujasikia, hujaelewa? Ni muda gani nimeishi mimi na wewe? Unahisi huwezi kunipa mimba? Au unahisi unachokifanya kila siku hakiwezi kunipa mimba? Wanaume wengine bwana. Hapo nimemwambia na mimba tu. Ningemwambia kesho naenda leba, ingekuwaje?
Imam, baada ya swala nikawa nimeenda kwenye ofisi za msikiti, sijakukuta. Nimezunguka huko nyuma ndo nakukuta umekaa umejinamia. Vipi, shida ni nini? Na sijakuzoea kukuona katika elimu. Tatizo ni nini? Hebu nieleze.
Ni kweli, ni kweli kabisa ndugu yangu. Waswahili wanasema ukiona kobe kainama ujue anatunga sheria, lakini hii ipo tofauti upande wangu. Kobe mimi nimeinama kwa msongo wa mawazo. Nikupe kisa kidogo. Wakati naadhini leo, nilipomaliza kuna binti nilimuona akinitazama, na nilipojaribu kumuuliza yeye ni nani na kwa nini ananitazama, hakunijibu kitu chochote, akaondoka. Sasa amenipa mawazo, najiuliza kwa nini alikuwa akiniangalia na kwa nini nimemuuliza hajanijibu. Yeye ni nani? Kiukweli ameniweka katika hali ya kupigwa na butwaa mpaka muda huu.
Si kukutazama kweli ndo pate mawazo hivi kukaa hivi peke yako huku nyuma kweli? Alikuwa anakutazama tazama vipi mpaka wewe kiasi ambacho wewe unakuja kukaa huku nyuma na kuwa katika hali hii? Alikuwa anakutazama tazamaje huyo binti? Kama alikuwa anakutazama, si unajiongeza?
Kujiongeza? Kujiongeza kivipi?
Ah, nilikuwa nakutania bwana. Yeah. Ngoja nipate rakaa mbili hapa za suna, tutaongea baadaye.
Sheikh Saidi Maandazi ana maana gani kuniambia kujiongeza? Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, twenda moja kichwani. Ukweli nitaujua.
Siza, we mwanangu.
Yaani toka umetoka kwako afu umekuja kwangu, umejua kabisa unaenda kwa mwanao, nikupe ushauri. Na hali ya maisha yako sisa mwanangu wewe unajua. Na mimi pia najua. Sisa, usifikiri kulea mimba kazi rahisi askari wangu. Kiaunda ipo hivyo mwanangu sisa. Utapoteza, utafeli. Si unanielewa askari wangu?
Ah, ya ndugu yangu, wewe acha. Ndio maana nimetoka zangu mbali huko. Yaani nimevuka mibonde kwa zangu juu huko. Kwa sababu ya kukuomba ushauri kwako. Ndugu yako nimeshikwa. Unajua nimeshikwa? Yaani nimeshikwa, maji yashafika hapa shingoni. Sio jua tena sisi wenyewe wazee wa vitoto yangu nimekutana naye njiani tu nikaona ni mzoea ni stili, lakini sio kustili huku ni majanga ndugu yangu. Alafu cha zaidi ambacho kinanichanganya, tumekutana kutana tu mimi kwa sipajui, mamake simjui, babake simjui. Hata mimi pia hawanijui. Nitafanyaje ndugu yangu? Ndio maana kuja kuomba ushauri ndugu yangu.
Sasa nikushauri kitu askari wangu. Kiaunda ni mtoto wa kiume poa mwanangu fukaba. Ili hapa inabidi uwe nalo. Oa. Mtoto wa kiume kaba ujue, usichukulie poa mwanangu sisa ujue. Inabidi uwe nalo ujue askari wangu kiaunda ujue. Sasa sikia mwanangu, mimi nikushauri kitu. Kutoka na wewe mwanangu, wewe familia ujue, siwezi kukubwaga nikakuna mwanangu unateseka teseka. Kwa ajili ya wachumba mwanangu inakuwa ukemo. Afu damu ya? Mimi cha kukushauri mwanangu sisa, mwambie shemeji ile mimba itoe.
Ehe. Hapo. Yaani hapo ndio pamenitoa mimi huko kuja kuomba ushauri huo. Mwanangu hapo umetisha. Ndio maana nimeshindwa kumfuata Mama Juma yule au Mzee Shabani pale. Sababu nimejua tu nikiongea nao tu ujumbe utafika mtaani kote huko. Ndio maana nimekufuata wewe ndugu yangu, hapo umetisha. Mimi na swala ngoja kalifanyie kazi. Umetisha baba.
Wewe moja ujue mwanangu.
Naelewa hilo, ngoja niende.
Sisa usiendeende.
Mimi naelewa hilo. Imeisha hiyo. Hapo hapo. Kwa nifanyie kazi. Mwanangu ngoja niende. Hilo ushauri mzuri sana mwanangu. Yaani ushauri huo mwanangu umetisha. Ngoja niende mwanangu, nitakupa na nini unatokea huko.
Nenda.
Ngoja niende shehe wangu.
Salamu alaikum mke wangu.
Wewe uko muda wote ulikuwa una swali au ulikuwa na mambo yako?
Unashindwa hata kuitikia salamu ya Mwenyezi Mungu na unanipokea kwa maneno makali.
Au mashehe wanasema unatumia dakika 5 kwenye kuswali. Aya, wewe mwenzangu, masaa yote huko ulikuwa unafanya nini? Au hao wanaswali nini na wewe unaswali nini?
Mpaka nimekuoa na nimekuweka ndani, ujue nimekuamini na unatakiwa kuniamini. Lakini nashangaa nimefika unanipokea kwa maneno makali. Lakini unatakiwa kuniamini mke wangu.
Penzi la Imamu. Penzi la Imamu.
Yaani siku nikija kujua kama haendi kuswali huko anafanya mambo yake, yaani atanitambua.
Penzi la Imamu.
Fairuna. Sio kama maneno naongea mchana nimeyadharau. Ila nimeenda kukaa kufikiria na hali tulikuwa nayo ni ngumu sana unajua. Na mimi sitaki mwanangu apitie kwenye hali kama tunapitia sisi. Sasa unaona Fairuna. Sasa mimi nimekaa kujifikiria, nimeona tu yaani kiusalama zaidi na wewe kunisaidia mimi. Wewe tu mimba utoi.
Kuitoa? He. Hapo baba utanisamehe. Siwezi kutoa hii mimba.
Sasa utoi kutoa kivipi?
Mizimu ya kwetu hairuhusu kabisa kutoa hii mimba. Na hata kwa afya yangu. Sawa.
Sasa naomba unisikize kitu kimoja. Maana nimeongea kiustaarabu, unielewi. Sasa mama, hapa kwangu mimi ukitaka uishi mimba itoke. Usipotaka mama, nenda kamtafutie mtu mkabidhi. Mwenyewe najijua hali yangu. Umeelewa?
Siwezi tukatoa mimba. Ni bora niondoke nyumbani kwetu sijaua.
Bora uende, bora uende.
Bora niende nyumbani.
Bora uende.
Siwezi nikatoa mimba.
Bora uende tu.
Yaani mimi nijiue, mwanangu afe kwa sababu yako wewe. Siwezi nikatoa mimba baba. Bora niende kwetu.
Mama, bora uende. Nenda.
Naenda ndio naenda.
Nenda. Wewe mwanamke vipi?
Wewe vipi unataka kunichanganya hivi?
Wewe vipi wewe? Yaani Yaani najuta kwa nini. Yaani mwanamke kweli ana akili. Yaani maisha tunaishi hapa kila siku tu ni majanga. Na yeye basi toa unisaidie na mimi. Eti oh mila mila mila. Mevurugwa kweli wewe. Ushanipotezea muda wenyewe. Yaani unajiachia achia tu mtu unaishi na mtu. Unajua unaishi naye kumbe mtu anaishi na mila. Sasa nini? Bora aende tu kuna mila zake huko. Shamba kweli huko. Ushanipotezea muda wenyewe.
Penzi la Imamu. Penzi la Imamu. Penzi la Imamu.
Vila ndugu yangu, nimekuelewa sana. Wewe ni rafiki yangu ambao umenishiba sana, nikizungumzia kati ya moja marafiki. Na pia wewe sio rafiki tu, yani ni ndugu yangu. Lakini kwenye hili swala lako uliloniambia, mimi kwa sasa kidogo nimekaliwa vibaya kutokana nilikuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinanikabili mimi mwenyewe za kimaisha. Hivyo basi humu ndani nina akiba kweli ya pesa kama kiasi cha shilingi 30,000. Lakini katika hiyo pesa ambayo nayokuambia, nikija kuangalia ina mahitaji mengi sana ambayo yapo hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa na yamaliza vipi. Situation kama ni shemeji yako, karibuni hivi punde atarejea hapa nyumbani. Kwa hiyo hiyo pesa ndio nategemea ni iandae mazingira ya vyakula ndani, nategemea niandae mazingira ya mkaa, mboga na vitu vingine. Nadhani sasa hivi unajua vitu vimepanda sana bei ndugu yangu. Kwa hiyo sina pesa ndugu yangu. Kwenye hilo utanisamehe kidogo.
Ndugu yangu, yamenifika hapa, naomba unisaidie ndugu. Nimekwama sana ndugu yangu. Mimi hapa kuna mzigo wangu ninausubiri. Nikiupata tu nakurudishia pesa yako. Yaani ninakuomba ndugu yangu unisaidie hima hima. Yaani nimekwama ndugu yangu. Mpaka nimekuja hapa kwako. Nina shida kubwa. Niazime nitakurudishia.
Nimekusikia rafiki yangu. Lakini hiyo shida ni shida gani hasa inakusumbua?
Nilivyokuwa nimesafiri, demu wangu alinipigia simu, aliniomba pesa. Sasa nilipokuwa nimerudi nyumbani kwangu, yule mshikaji wangu ninakaa naye yule kichaa yule, nimekuta pesa zangu zote amezichukua. Sio, umeelewa? Yaani amenikwamisha kinoma, ndio maana nikashindwa. Sijui nifanyaje. Unanielewa vizuri kaka? Yule jamaa amenifelisha sana. Na kuomba uniazime nikampe shemeji yako. Maana bila yeye huo mzigo hauwezi kufika.
Basi subiri kidogo niingie nikachukue pesa.
Sawa ndugu yangu, nashukuru sana.
Haina shida, usijali.
Penzi la Imamu. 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 Nikimwona napaga akili yangu haikai.
We binti, kwa nini unamfuatilia huyo kijana? Na unataka nini kutoka kwake? Wewe ni nani? Kumbe ni wewe.
Penzi la Imamu. Penzi la Imamu. Penzi la Imamu. Penzi la Imamu.
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salaam.
Mbona kama uko sawa?
Kiukweli mke wangu, kuna tabia ambayo inaniudhi sana kutoka kwako, kwa sababu mwanamke aliyekuwa mzuri na mwenye tabia nzuri Ni yule anayeamka saa 12 na kufagia uwanja wake. Uwanja wake unakuwa swafi asubuhi na mapema, lakini wewe kila siku unafagia saa 7, saa 8, saa 6, muda unaotaka wewe. Kiukweli mke wangu, sipendezwi na hii tabia. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Nenda na moja kichwani.
Penzi la Imamu. Penzi la Imamu. Penzi la Imamu.
Mbona mume wangu amekuwa mkali leo? Sijui amepatwa na nini?
Penzi la Imamu. Penzi la Imamu. Penzi la Imamu.
Hebu niambie, kwa nini unapenda kumfuatilia yule shehe? Maana nakuona sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Nakuona ukimfuatilia yule shehe. Ni kitu gani unahitaji kutoka kwake?
Ni kweli. Toka siku ya kwanza nilipomuona yule shehe, moyo wangu ulitokea kumpenda sana, na ndio maana namfuata kila anapoenda, kwa sababu macho yangu yanapomuona moyo wangu hufurahi sana.
Penzi la Imamu. Penzi la Imamu.
Na ulishawahi kumwambia kuhusu hisia zako? Na anajua nini kuhusu wewe?
Hapana, kwa kweli, kwa sababu yeye alivyo ni mtu wa maadili sana. Nahisi nikimfuata hatonielewa, kwa sababu yeye ni shehe sana, ni imamu.
Sawa, nitakusaidia, lakini mimi sioni sababu yoyote ya kuwa na mahusiano na yule binadamu, kwa sababu binadamu akipendwa analinga na asipopendwa anang'ang'ana.
Hapana, nimeona binadamu wengi sana, lakini kwa yule moyo wangu umetokea kumpenda sana. Siwezi, nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwake. Nampenda sana.